Face camera.
Manzee, msubscribe LABISTA 254 TV.
Bwana ananiita Gondi.
Comment.
Sisi Gondi.
Mimi ameenda kwa brother yangu.
Nasikia mzee ananiita. Hai.
Ameenda kwa brother yangu amevaa mimi sasa.
Akamrespond akamwambia I'm good. Then shemeji akamwambia ati I hope leo huo brother yangu hayuko hapo, lazima mechi ikue kama kawaida.
Na bro yangu yeye nakaa nimekupenda babe. Eh?
LABISTA 254 TV, as usual my fans. I want to congratulate all my fans wenye wamesimama na sisi wakitusupport, wakitupia subscription manze. Let's just continue subscribing ili to hit the target manze. Yeah, nimetembea Soweto leo as you can see. Mambo ni ile ile, kutafuta couples, tuone venye itakuwa. Mambo ni kutembea kutafuta couples, tuone venye itakuwa. Mambo ni shwari, nawaambia kila siku tunaleta vitu moto moto. Eh bana. Mr. Director, naona wengine wanakuja hapa kwa mbali, sijui kama ni macouples. Wacha tuone venye itakuwa, acha niwakute. Ah. Wait, nikirudia tena, the channel is Labishta 254. Just continue subscribing my guys. Ah. Na Mr. Director wanapendeza, anakaa couples wa kweli. Acha tuone venye itakuwa.
Hai.
Aha. Acha ni wa Hello. Jambo boss, niaje?
Poa sana mtu.
Uko fiti?
Eh.
Eh, hata mimi niko fiti bana. Eh, kidogo naweza ongelesha?
Sasa hivi
Ah, kidogo tu, kidogo tu ni sina ubaya.
Yeah,
Niko fiti. Nilikuwa nauliza kama hii area naweza pata. Tutoke kwa barabara, tutoke kwa barabara. Nilikuwa nauliza hii area yenu naweza pata nyumba ya kubeti. Hapa ni si wa huku. Na anaweza pata nyumba ya kubeti. Sasa huku juu, unajua mtu anaulizanga kitu kama ajui, mwenye ajui kitu anauliza sio. Sasa huku nyingine nitapata wapi sasa?
wewe.
So nitembee nikiangalia hivyo kwa. Ah, na bro, apart from that, nafanyanga mambo na promotion. Mimi nafanya na LABISHTA TV as you can see.
Buda hatuna hiyo time.
Ah bro, nimeomba tu muda kidogo. Only I pia hata 10 minutes. Cheki bro. Si ona, nisikize. Okay. Nafanyaje? Si ya bure. Nitawalipa.
Eh.
Najua mnashangaa mbona I'm not a con man ama najua mnafikiria mimi ni gondi.
Eh, unakaa ngodia naye.
Nimewambia ah si gondi ile ah si mtu wangu.
Chai.
Sasa gondi na nini?
Sio ndo mnajidisguise.
Hai si mtu wangu. Mi nataka tupige deal. Nawapea watu 5000 Kenya shillings. Now right. Kimaliza naweza tu swali zipo. So kama maybe mnaweza ruhusu, niko na hidden camera pale, kama mnaweza nikubalia tusonge tu hapa kando, then mimi ni wa pesa yenu. Tusonge tu hapa hivi. Eh. Cameraman hapo uko sawa?
Mhm.
Ah, so bro, maswali nitauliza tu ni simple, mlipatana wapi? Cameraman uko sawa? Aha, tusonge na hapa. Camera anasema hapo. Sawa. Bro, maswali zenye nitauliza tu ni mlipatana wapi, mmedate for how long, mmaikosana? Vitu kama hizo tu na mimi niwape pesa. So hata sitamaliza time yenu. Eh, so naomba muonge kwa sauti at least kwa mic. So bro, nikiuliza mmedate for how long? 2 years. Right now. Ah, ama kwa relationship. Uko na miaka ngapi?
Poa.
24. 22. Ah, bro, unajua sababu nimewasimamisha hapa. Unajua people are tired of relationship hapa nje, unaona? Juu ukiangalia namba kubwa ya wasichana siku hizi hawaolewi na wa fall in relationship, unaona? Because wanasema wanaume ni waongo, they are breakers, sijui ni mauba, vitu kama hizo, unaona? Lakini mimi nafurahia nikiona young couples kama nyinyi mkiwa kwa relationship, unaona? So the reason hata nimewasimamisha hapa sana sana, mimi nataka mkue niwafanye mkuwe ambassador wa LABISHTA TV. So saa hii tukisha prove watu pale mko loyal, tutawaita pale kwa station yetu pale kwa TV yetu, mkuje mkuwe ambassador, mfunze watu mambo na mapenzi au mambo na marriage. Unaonaje?
Hiyo story yetu hapa.
Inajiita tuna TV yetu channel LABISHTA 254 TV. Hebu kwanza gotea maarifu waambie wa subscribe.
Eh, bana mzee, subscribe Lambista.
Si Labi, LABISHTA.
Eh, LABISTA 254 TV.
Aha, face camera, face camera.
Manzee, msubscribe LABISTA 254 TV.
Aha.
Comment, like and share.
Aha. Nawaambia wategee hii interview yako, si ndio?
Eh, nawategea interview yangu. Juu ya we are serious relationship.
Eh, kweli, kweli, kweli.
Unacheki?
Aha.
Mm.
That's good bro. Na uko na msichana mrembo. Bro wewe bana jo.
You can see unaona aje sasa hebu kwanza kidogo.
Hmm, hadi ai enyewe ulipata bro mtu wangu.
Eh,
Na, ni mkabila gani huyu?
street Western.
Ah, Western. Huyu ni Shemko basi. Huyu ni Shemko. Mimi Mjaluo.
Jaluo na leo ni shemeji. Ah, tuache hayo. Ah, tuache hayo bro. Si ati nataka kuna. Najua unaweza fikia nataka sasa tena nataka kugeuzia bibi. Sina ubaya. Bro, umesema mmedate for 2 years.
Yeah.
Na mlipatana wapi?
Kwa
Ongeza sauti kidogo.
tulipatana kwa hoteli
Hoteli, Kibandaski.
Kibandasi.
Aha.
So hiyo town nilikuwa nimechoka kwenda kijani kusubiri, unajua bado mwanaume kupika jo inakuwa ngori.
Ndio hiyo, naelewa maisha ya bachelor. Aha, aha.
Ndio kama nipitie hapo Kibandasi.
Ah, aha.
Sasa nilifika hapo nikaona huyu msupa bado ananisaa.
Aha, painting.
Eh, mimi niko na malikaa hii ionekanangi huyu.
Manau. Aha. Ukaamua ni kuchinja na ku.
Eh, niko na hata hiyo masaa nilishiba, imagine. Nilishiba na urembo wake.
Aha.
Eh, hapo sasa ni kama kwenda tuma kama mwanaume, si unajua ukiona malikaa hii tuma kabla wengine
Aha, aha. Wajitume. Walai. So bro, by the way, I like the way you kuna courage. Unajua venye hata nimeona huko by the nimeamua hii pro nimesema tu hawa watu wanakaa good purpose na venye hata nimewasongesha hapa nikaona mna respond, nikaona kuna haja nipite na hii promotion. Unaona? So nikiuliza huu mrembo hizo miaka zote mmekaa na yeye, mmekosana na yeye?
shefa sana.
So ni vitu ndogo ndogo tu ile yenye hapa na pale yenye mnaweza pitana then mkuje mtengeneze
Unajua kwa ndoa hakuna venye ndoa inaenda nywele, lazima kuna mlima na mabonde.
mamlima na mabonde.
Kaa inaenda nywele mpendani, lazima kwa nyumba mpigane.
Kweli kuna mwenye ana cheat. Aha.
Eh, kaa unajua mwanaume akiwa jealous inamaanisha anapenda hiyo dem. Kaa yuko jealous, usikie tena mapenzi.
Niulize mrembo, umesema unaitwa nani? Umeniambia umesema unaitwa Esther. Ah, na mimi nimewambia jina kweli? Ama unaongea tu na stranger? Unajua nimesikia bwana yako ananiita Gondi. Mimi nasikia mzee wako ananiita ati mimi ni Gondi. Yaani nimevaa tu t-shirt.
La,
Mimi naitwa CEO Pascal. Yeah, na niko na studio huko kwa West hapo Farmer Street. Leo nimeamua nitembea huku Soweto, at least nitafute good couples kama nyinyi wakiwa ambassador. So unaitwa Eunice, wewe umesema unaitwa nani?
Samson Quincy.
Eh, Samson Quincy. Ah, kuna jina mzuri. Lakini bro ukai Samson wewe. Unajua Samson, unajua tu Samson wa Biblia.
Hauoni sisi tunakaa Samson. Eh.
So, niulizaje mrembo? Hii kwa hii nini hizi miaka 2 zenye mmekaa. Are you guys staying together ama kila mtu kivyake? You're staying together. So you have chipped in your husband and wife. Wow. So unajua sasa hii mnaonekana pale na over 1000 people na we want you to be as a role model to others pale mkiwa teach, si ni kweli?
Eh.
So mrembo, hizi miaka zenye mmekaa nikiuliza huyu jamaa sasa, hiyo kosana hiyo imesema watu kosana hapa na pale, ni nini amefanya hiyo uka feel like huyu jamaa you don't need nini at all at all? Ni nini alifanya?
Oh, nilimpata na beshte yangu.
Best yako bro, yani bado ulikuwa na hanya best yake
Ilikuwa tu ni rafiki tu.
rafiki aje sasa, uko na bibi kwa nyumba lakini
Ni alikuwa ameniambia anatafuta nini supermarket fulani.
Ah bro, hiyo statement yako yado. Yaani uko na bibi.
Unajua nini hiyo supermarket kulikuwa na offer za mavitu, unaona.
Na mwende msubscribe.
So ukamoka ilikuwa area yenu.
Sasa hiyo supermarket kwa area hii. LABISHTA. Sasa tukapatana. Hata siku najua ni
Iko nyuma ya t-shirt utaona.
Wewe mrembo, wewe unaona hiyo kitu ina adapt kweli? Uliopata wakifanya nini?
Niliwapata huko kwa nyumba.
Wakinyonya wifi.
lazima ungesema hivyo
Eh, nilisema.
Na imesema imekutoka na mlitengeneza.
Eh, eh, tulisema.
umesema.
Na bro, wewe nini mama ameifanya hiyo yenye ikafanya mkakosana?
Mama kuna siku ananidanganya ameenda nini?
Anaenda?
Au nini kwa auntie yake.
Aha.
Amevaa mini. Imagine amevaa mini skirt, eh?
Oh.
Mimi ameenda kwa brother yangu.
Hai.
Ameenda kwa brother yangu amevaa mini, na unajua msipaka akivaa mini unajua venye.
Ulijuaje? Ulijuaje? Ulijuaje?
Si unajua brother yangu alikuwa ameweka manini?
Ah. Alikuwa ameka?
Madredi, unacheki.
Okay.
Sasa nikamuuliza, kwa nini umeweka madredi nini? Unajua kuna msipa fulani. Hiyo time brother yangu alikuwa anajua. Unajua vitu hizo unafaa ukiona msipa fulani unajua kitu unafanya.
So bro, na nikiuliza apart from that kuna kitu maybe kuna kitu umeitakanga kuambia mama lakini hujaimwambia. Na hujaipata nafasi yenye nikikupea nafasi sasa unaweza mwambia. Unaweza mwambia. Umesema Eunice?
Sasa.
Esther. Na kuna kitu umeitaka kuambia Samson, sasa sijui nyinyi ndio Samson na Delila ama sijui niseme aje. Sasa kuna kitu umeitaka kuambia Samson lakini hujaipata nafasi.
Mm.
Okay, so mi si niwapatie tu sekunde kidogo mwambiane. Yeah.
Mchapiane.
Okay, sure. Acha ninyi watu.
Mshaambiana? Ah, tusonge na hapa ndio kamera tuone vizuri. Hapo iko sawa cameraman? Yes?
Mimi niende hapa.
Hapa.
Mimi niende hapa.
Sawa. Ah, cameraman itabidi uset hiyo kamera yako vizuri. So mshaambiana. Na nikiuliza, mko na simu? Nyinyi wote mko na simu? Mko na simu? Mko na simu nyinyi wote? Mama yako bado?
Mm.
Umeacha. Hmm? Nipigie video pause. Piga tu pause. Mko na simu, si ndio?
Eh.
So challenge ya mwisho inakuanga hivi ndio ni promote na hii do inakuanga tuna challengeana ili to prove pale that nyinyi wote mko loyal. So what we do, ulete simu yako, ulete simu yako, we interchange, then we see if you people you truly love at each other and you are loyal to each other.
Aha.
Hiyo ndio challenge ya mwisho.
Mimi niko ready.
Simu zake
Uko ready? Unakuwa ever ready, si ndio?
Mimi niko ready mimi dem nampenda mbaya.
Na mbona mrembo anakaa ametense tense? Kuna shida?
mm.
Kuna shida ama?
Bado hakuna.
Shida iko wapi? Sasa simnipe hizo masimu tuone.
Mm.
Mrembo yako iko wapi? Saidia simu yako.
Ya nini?
Si tunataka ku prove watu pale.
Dem mpe simu. Si hadi tumekuruka tuko live by the way.
Tusonge hivi, tutoke kwa barabara. Nimekuambia sasa hivi tuko live pale, unaona? Na we want to prove those people that you people are loyal.
Tuko live.
Nataka tuweze. Mbona unakatalia simu? Unajishuka, hujiamini? Unajiamini? Sasa acha tuanze na hii ya mzae, ndio hii ya mzae ndio iko karibu. Aha, mzae. Acha tuanze na hii yako. Hebu tuweke pattern hapa.
Hizi vitu zinakuanga ukweli.
Aha. Umemsave nani?
Baby.
Umemsave baby. Nipe digits zako za tatu za mwisho.
64.
648 648. Baby. Aha. Ndio hii naona baby hapa. Acha nione kama anaweza kuwa amesave side chick na jina ingine na hatujui.
Kitensa Sija notice any tense.
Wacha tuone my hubby kama iko
Anxiety.
hubby,
Baridi siku za
hiyo iko clean.
na reaction.
At pin, acha tuangalie hiyo.
Nikasura reaction. Nachukua sauti yake.
At pin. Sawa. Acha tuende to direct inbox. Na bro uko clean.
Mimi niko
Hey!
Inafaa
Wacha tuje kwa direct inbox ya message.
Kwa hivyo
Hapa naona
mimi niende section. Vitu ndio sijanage. Siwezi niko rada simuzi buda.
Achi. Achi. Hello Kaboy.
Niko trained siguzingi miguu.
Leo uendi game. Achieng nani?
Mtoka pita.
Ah, mnaenda game wapi?
Hatuko tuende game nini?
Oh.
Really? Unajua Chi?
Mhm.
Haujua Chi? Na anasema ni workmate yako.
Sawa ati alikam nini game ya vijana hapa watu hao.
Unamjua?
Boy.
Ah. Baba Sami, leo kuji kunyoa. Ni nani huyo?
Love this thing.
Baba Sami. Anakuuliza leo kuji kunyoa ni nani?
Huyo. Bwana.
Eh? Ni nani?
Nitatulia akisema.
Eh?
Ni nani?
Baba nani?
Baba
Tatulia akisema.
haki wewe.
Baba.
Mwenye anakuuliza unakuji kunyoa.
Mm.
Si huyo ni mtu wa kinyozi.
Sasa mbona inakutake time kusema?
Ah, si venye.
Na lakini hata kipita hivyo na beg ni reality.
Bro, na tuona kama ile kitu ndio? Aha. Wacha tuende kwa WhatsApp. WhatsApp kuna ngapi? WhatsApp kuna ngapi? Moja.
Ni TV gani?
Tuweke.
Hebu niambie nitaiwatch vizuri.
LABISHTA.
Acha tuone WhatsApp.
Hmm?
LABISHTA.
Labish L
Koli.
L.
Leo day imekuwa long bro. Who is Koli? Unajua Koli?
Beshte yako. Mimi Yako. Beshte wenye sijui.
Kazi. Unajua
Na uko na mabeshte wengi wa kazi bro.
ukiwa kwa kazi obvious utapata a lot of people there.
Unafanya wapi?
David. Kampuni ya maji.
Bro, naona kuna kingine unaweza taka kuona hapa ndani. Unaona complete.
Mm.
Uko sawa?
Ndio
Ah, shika simu yako useme oh, Gondi tena nataka kuepa na simu yako oh. Mrembo. Sasa tuweke password. Weka vizuri. Kwani unaogopa simu yako? Umemsave nani?
Mseme.
Umemsave babe.
Atuone. Tuingie kwa contact.
Nipe namba zako za tatu.
631.
6. Hiyo ni mingi, tatu, namba tatu tu za mwisho ndo nataka.
6.
56 5 6. Nini unakaa umeshtuka shtuka mrembo? Kwani hujiamini?
Imefaa hii.
Acha niangalie kama amesave mwingine side chick. Acha tuangalie Sweet Pea. Sweet Pea. Shemko. Shemko Abdul. Who is Shemko Abdul? Bro, unajua Shemko Abdul?
Ah,
Alafu hapo kwa bracket amemwandikia amemsave ati shemeji.
Yangu.
Shemeji amemwandikia ati "Hi babe", akareply akamwandikia "Hi babe, hi too." Shemeji akamwambia ati "I hope you are fine." Akamrespond akamwambia I'm good. Then shemeji akamwambia ati "I hope leo huo brother yangu hayuko hapo, lazima mechi ikue kama kawaida." Akamwambia hiyo ni obvious, hata nataka nifanye hivi ndio nitoke. Shemeji akamwambia imagine game ya mwisho, the last match that we had which made me to shave my dreadlocks.
Wa. Eh, yani babe unanicheat.
Shika ujisomee.
Huyo ni beshte yangu.
Eh, babe yani unanicheat. Unacheat na brother
Ni beshte
Shemeji
yangu babe.
yangu.
ni nani? Shemeji ni nani? Ni brother yako?
Unacheat na bro yangu babe.
Kwani una cheat na brother yako?
Babe unacheat na bro yangu ya na nimekupenda babe. Eh? Babe.